Wewe huisikii? Bahati. Chakula gani hichi? Hiki chakula gani?
Mume wangu, sio vizuri kunusa chakula.
Kama kinanuka. Michael. Cha kwanza kabisa mimi nisamehe. Sababu najua umepokea simu ya dharura na umeitendea haki. Michael, nina mgonjwa. Yupo hapo kalala. Ingetakiwa nimlete hospitali lakini kidogo kama unavyojua mimi niko busy. Kasema ngoja nikujaribu kutafuta uweze kuja kumshughulikia. Kwa hiyo please naomba umsaidie aweze kurudi katika hali yake. Siwezi kusema kwamba anaumwa hiki na anaumwa kile kwa sababu mimi sina utaalamu wote. Ila utakapokuwa umemuona najua utajua anaumwa hiki anaumwa kile.
Okay, sawa basi. Nielekeze nikamwone.
Ndugu yangu, mgonjwa mwenyewe mama mkwe.
Mama mkwe wako wewe?
Oh, hapo yani misingi yetu sisi yani hata kuona kitanda siruhusiwi.
Au chumba kipa.
Kwa hicho hapo.
No.
Hapo mbele. Poa poa.
Aisee, rafiki yangu. Unajua mimi ni daktari eh? Alafu pia na leseni pia. Na tunafanya kazi kwa license. Hatufanyi kazi kinyemela. Sasa kinachonishangaza zaidi ni kwamba wewe unanipigia simu, unaniitia mgonjwa ambaye ana hali kama hiyo. Mgonjwa ambaye yupo serious, yani very serious. Unanitafutia kesi bro. Ha? Yaani mgonjwa wako hajiwezi. Nimesikiliza tu, nimekutana na vitu ambavyo sijavielewa. Mgonjwa ana hali mbaya, yaani mpaka anafikia kwenye ile hali. Wewe ulikuwa wapi? Na unanipigia simu mimi nije nimhudumie nyumbani mgonjwa ana hali kama hiyo. Hali ya kuhudumia hospitali. Nisikilize vizuri. Wewe ni rafiki yangu, lakini kwa hali kama hii siwezi kusaidia. Njoo hospitali alafu nitakuandikia barua umpeleke Amana. Siwezi kumhudumia.
Michael, Michael.
It's serious bro. Siwezi kumhudumia. Hali yake sio ya kuhudumiwa nyumbani bro. Hebu nikusikilize, unataka kuniambiaje?
Michael, nisikilize.
Yeah.
Kwanza kabisa naomba unisamehe, please.
Sawa, nakusikia.
Elewa, mimi si mwingi wa kukaa nyumbani. Ni mwingi wa kutoka. Naomba Msaada wako. Jaribu kucheki nini kinachomweza kumsumbua. Please. Na ikiwezekana mpe matibabu ya awali. Asije akafia hapa. Huyo sio mama yangu. Huyo ni mama mkwe. Sitaki afie hapa. Ni kesi, ni lawama hizi.
Sawa, naweza nikafanya hivyo na ninaweza nikafanya hivyo, lakini kwa nini amefikia hali hiyo? Wewe ulikuwa wapi?
Ni story ndefu. Ila Michael,
Ikitokea amepata shida, nani wa kulaumiwa? Naweza nikampa matibabu, lakini ikitokea amekufa, sio lawama kwangu kwamba nimeshindwa kufanya kazi yangu, ni kwamba mgonjwa amecheleweshwa muda. Sawa? Ha?
ninachokitaka mpe matibabu tu madogo tu ya kuweza kumfikisha hospitali, ili ikiwezekana akafia hata huko huko hospitali, sio hapa kwangu. Nitawaambia nini? Michael, usikatae. Nitawaambia nini ndugu zangu kwamba kuna mtu na mama kafia kwangu mimi? Watanielewa vipi? Kwa nachokuomba please, kwa gharama yoyote mpe aweni ya kufika hospitali.
Nimekuelewa, lakini kuna kitu umekosea. Sizungumzii gharama. Kwa makini bro.
Anamaanisha nini?
Sasa sikiliza kitu kimoja. Mama shida yake ni ndogo sana, lakini ni kwamba
Ngoja. Hawezi kufa.
kufa ni matokeo ya kucheleweshwa ambacho kitu kicho umekifanya wewe. Ila shida ya mama ni ndogo, sema amecheleweshwa. Mama presha yake imepanda sana, inakaribia 300. Sawa. Sasa nikiangalia pale nimempima, ni kwamba anaelekea kupata stroke. Unaijua stroke nadhani, sio? Ya, kwa hiyo sasa naweza nikampa huduma ya kwanza, lakini bro, tatizo kubwa ni kumchelewesha mgonjwa. Shida inaweza kuwa ndogo sana, lakini mtu akicheleweshwa inakuwa kubwa zaidi. Ya, kwa hiyo tatizo kubwa ni pressure.
Basi nashukuru, naomba umsaidie basi. Na hii ya
Yani mdomo yani hapo ndo anaelekea, yani inaelekea anakwenda kwenye stroke. Mdomo umeanza kupinda huu. Hawezi kuzungumza vizuri. Ganzi inakuwa imejaa sana, mfumo wa neva.
basi msaidie, maana na safari ambayo inamkabili.
Hata safari inaenda wapi mgonjwa huyu?
Nishakwambia sio ndugu yangu.
Mama mkwe huyo umeniambia.
Dokta, kafanye kazi yako.
Uzembe huo lakini.
Hayakuhusu familia za watu hizi. Ha? Mama mkwe wako, mama mkwe wangu. Naamini wazi dua zako kwa Mwenyezi Mungu zishafika. Hivyo basi inatakiwa uondoke. Na sio uondoke, inatakiwa muondoke wewe na wifi yako.
Sawa baba, nimekuelewa, lakini si hatuna hata hela nauli.
Omba miungu ya Kindengereko huko kwenu Utete, sio Kiutete, sio Utete. Omba mizimu, ikiwezekana tuchanganya na mizimu ya Kimasai, Kimakonde, Kindengereko, Kizalamu, sijui Kifipa, yani kila aina ya kabila lililoko kichwani kwako. Omba muweze kupata nauli, muondoke kwangu, siwataki. Sawa?
Sawa baba.
Ila yawezekana msivyosikia, hata mizimu yenu na miungu yenu haiwezi kuwasikia. Mtawapa nauli. Sawa?
Baba, hata huruma huna. Yaani mtu kapona leo tu kesho tuondoke. Lakini
Baba, mama, sikiliza vizuri. Nisikilize vizuri. Naomba tuheshimiane. Maswala ya lawama nitakuwa ninyimeni hata hiyo nauli.
Basi baba, basi, basi. Basi sirudi tena.
Tamani kujua na nielewe zaidi kwamba huyu mgonjwa shida yake ilimkuta kwa nini na alikuwa wapi na ilianza lini?
Dokta, hili tatizo limemwanza miezi ya nyuma. Tulikuwa tumekaa nje nyumbani tunapiga stori. Ghafla tunamwona mwenzetu kafanyaje? Anaishiwa nguvu. Yaani mkono umeelekea kibla, mdomo umeelekea kibla. Tukamchukua tukamkimbizia hospitali. Kufika hospitali kule jinsi walivyompima pima, walivyomwangalia, akasema huyu mtu inabidi ahamishwe Muhimbili. Ndio maana tukaja hapa. Sasa kufika hapa katika eneo hili ya nyumba hii, yani sikufichi dokta, huyu baba alituchamba. Alituchamba, alituogesha. Yaani usimuone hivyo baba. Baba ana roho mbaya, baba ana roho ngumu zaidi ya Israeli mtoa roho. Yaani ukimuona hivi hata umzanii. Na yeye swala mpaka swala limefikia hatua leo kuleta wewe dokta. Yeye mwenyewe kashawishiwa au inakuwaje? Hivyo nabaki najiuliza, maana jinsi alivyo huyu baba na roho yake jinsi ilivyokuwepo, alivyokuwa na roho ngumu kama nani mamba au tuseme unani huyu wa kwenye kiboko. Jinsi alivyo huyu baba ana roho mbaya, roho yake mbaya, sura yake mbaya, rangi yake mbaya. Baba mbaya huyu.
Sawa, sasa nimekuelewa vizuri mama na nimekusikia. Sasa kulingana na jinsi ambavyo umenieleza, mimi nimepata kitu cha kuwashauri, kwa sababu nimempima mgonjwa, hali yake ile ya udhaifu inasababishwa na pressure. Sasa mkiendelea kuwepo hapa, huenda ikatokea hali ikawa mbaya zaidi na akapata shida kubwa zaidi na hata ikiwezekana kupoteza maisha. Kwa hivyo mimi nawashauri muondoke. Sawa?
Za asubuhi mama.
Salama, shalom.
Marahaba.
Karibuni.
Asante.
Niwasaidie nini?
Samahani mama, tulikuwa tuna shida.
Samahani na wageni. Niwasaidie nini?
Tusaidie nauli tu ili mradi tuwahi kurudi nyumbani.
Mmetokea wapi?
Tunatokea Utete. Tunakuomba mamangu tusaidie. Hatuna shilingi mfukoni. Tunaomba, tuko chini ya miguu yako, tunakuomba msaada wako tusaidie.
Hii sio taasisi ya kutoa misaada.
Omba, tunakuomba wenzio. Tunaadhirika wanawake wenzio, tusaidie mama.
Tusaidie mama. Tusaidie tulipofikia, tunanyanyaswa. Tunanyanyaswa mama, tusaidie. Hata kama ni kudeki mimi nitadeki chooni.
Mngejaribu kwenda misikitini, makanisani, na zipo taasisi ambazo zinatoa misaada. Huko nadhani mnaweza mkasaidiwa, mkapata nauli ya kurudi kwenu.
Mimi nitadeki mama, hata choo mama, nitakusaidia hata kufyeka majani huko nje mama. Tunanyanyasika mwanangu kwenye mji wa watu mama, hatuna tunapopajua, hatuna ndugu mama, tusaidie tunauli turudi Utete mama. Tumepona sasa.
Tunakuomba. Tusaidie mama yangu, nakuomba mama. Tafadhali mama, tafadhali mama, nakuomba mama tusaidie, sisi wanawake wenzio tunafedheheka. Sisi wanawake wenzio tunapata tabu mama. Sisi wanawake wenzio tunadhirika. Tunapokaa tunapata shida, tunapata tabu. Mama nakuomba mama.
Tumepona sasa, naona tunafuu nirudi nyumbani kuliko ninavyonyanyasika kwenye mji wa watu mama. Na utu uzima huu mwanangu. Naomba mama nisaidie mwanangu, nisaidie.
Basi sawa, nimewaelewa, lakini naomba mnipe muda, labda mrudi kesho. Chochote nitakachokuwa nacho nitawasaidia. Da, ina maana hawa wamama hawana watoto mpaka wanawacha wanapita kwenye maofisini kuomba kutaka misaada. Watoto wengine ndio maana wanapata laana. Kweli kuzaa sio kupata. Nitakachowapa kitakidhi mahitaji yao kweli, au niwachukue nikaishi nao nyumbani kwangu, maana ni sawa na wazazi wangu.
Nitakachowapa kitakidhi mahitaji yao kweli, au niwachukue nikaishi nao nyumbani kwangu, maana ni sawa na wazazi wangu.
Naomba niletee ile faili namba 21. Okay, sawa.
Feti, leo kunitembelea muda kama huu
Be, nimekuwa surprised.
sio kawaida yako wewe kunitembelea muda kama huu.
Ila yani kilichonifanya nimekutafuta, kuna wamama walikuja leo pale ofisini kwangu.
Ndio. Ndio.
Wamama tu watu wazima, yani wenye uwezo hata kutuzaa mimi na wewe.
Ndio.
Wana shida. Wana shida, yani walivyoonekana ni serious, wana uhitaji.
Wanahitaji wa msaada.
Nilivyoongea nao sikuweza kutoa maamuzi ya haraka. Nikawaambia tu waje warudi kesho ofisini. Sasa nikasema kabla sijafanya chochote, nikutafute rafiki yangu, nikueleze, unishauri nini nifanye. Mimi nilikuwa nimeona kama nitaweza niwape nauli au nikawachukua nikakaa nao nyumbani kwangu.
Kiufupi wamekuja ofisini.
Walikuja ofisini leo asubuhi.
Feti, cha kwanza kabisa mimi nikushukuru kwa heshima na taazima ambayo unavyoniheshimu na tulivyo na tunavyoishi mpaka sasa hizi.
Be,
Ila na mimi niongezee kitu kimoja. Hapa ni mjini. Neno msaada ni nafsi ya mtu inaamua kutoa nini?
ni kweli.
Msaada.
Msaada.
Wewe kwani hadhima yako ya mwisho ambayo umewaza kwamba uifanye ni ipi? Wewe ni mtu mzima,
Ni kweli.
una serikali yako kichwani. Umeamua nini rafiki yangu?
Nilichokiamua au nilichokuwa nimekiwaza kukaa nao pale nyumbani.
Feti,
Naam.
nikwambie kitu kimoja. Hapa ni mjini. Hakuna kitu kibaya kama kumsaidia mtu mzima, na hakuna kitu kibaya kama kumsaidia mtu ujirani. Na maana unamtengeneza mtu anakuwa ndugu yako, anakuwa jirani yako. Kama ikiwezekana, wasaidie pesa wafike kwao kuliko kuwakaribisha nyumbani kwako. Feti,
Be,
upo single. Najua kabisa upo single. Vipi ashumu unapata rafiki yako anakuja nyumbani, afu wale watu nawaambia muda wenu wa kukaa nyumbani kwangu umeisha, nendeni kwenu, watajisikiaje?
haitakuwa vizuri.
Sasa kwa nini usiwasaidie waweze kufika nyumbani kwao wakaanze upya maisha yao, ikiwa ni kwamba watakukumbuka, watakuombea kuliko kuwakaribisha nyumbani kwako? My dear,
Be,
humu ndani wapo hawa wawili.
wawili.
Nimejitoa kimasomaso kuwasaidia, lakini mpaka leo natamani niondoke nyumbani kwangu. Wapo hawa wawili. Feti, toka waingie hawa wawili, nilikuwa napika bajeti yangu kilo 1.5 kwa siku, lakini sasa hivi bajeti kilo 4 mpaka kilo 4.5. One day.
Be.
Kuna huyo mama huyo yupo hivi, akianza kula unajiuliza anakula au anahamisha. Kuna huyo mwingine mfupi mfupi mdogo mdogo, lakini unajiuliza je, anawapa majini, anakula mwenyewe, mizimu ya vijijini kwao. Kwa mama, nachokuomba tena, niko chini ya miguu yako my dear, rafiki yangu, wawahishe nyumbani kwao. Humu ndani ni shida, natamani kuachana na leo hadi kesho.
Basi sawa, nimekuelewa, nitafanya hivyo.
Nashukuru kwa heshima yako.
Nashukuru pia kwa ushauri wako.
Vipi kwanza kazini anaendaje?
Kazini hivyo hivyo, tunamshukuru Mungu, tunapata ugali wa kila siku, siku zinaenda.
Unazidi kula kodi za wananchi nao uzione.
Hamna bwana, kawaida. Hamna kawaida.
Unazidi kupendeza.
Hamna bwana, hali ya hewa si unajua tena.
Kweli utakumbuka kweli kwenu Ngalinalo kweli?
We, siwezi kukusahau nyumbani.
Arusha Arusha naona kama panasahaulika kwa mbali.
Hamna bwana, patakuwa mtumwa kweli.
Ah, wewe hapana wana. Kunitembelea muda kama huu. Unanitisha. Shanga mamkwe njoo.
Odi.
Wifi, njoo mara moja.
Be.
Oh, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Karibu.
Asante. Hivi muhusika nimemkuta?
Baba, sisi Sio wote wageni hapa, wenyewe hawa.
Basi kuna barua nilipewa kutoka ofisini nimletee Priva.
Priva. Priva nani?
Mbigiri. B Mbigiri.
Wewe wifi.
Jamani. Au umekosea jina wewe?
Hamna, ndo hapa kwa bosi wangu.
Priva B Mbigili.
Ndiyo. Ndiyo.
Wifi si kakako.
Jamani, mbona madai sielewi? Jamani.
Haya baba, lete tusikuchoshe mwanangu. Hii hapa wifi yangu hii.
Hey. We.
Sasa unachofurahia nini? Labda ukute majina yanafanana.
Mama. Wifi, wifi.
Unachofurahia nini?
Kariakoo ile.
Yaani wewe naye huyu, yani akikaa akili yake imenata Kariakoo.
Priva.
Haya, mi naenda.
Aya baba, tunashukuru baba, karibu tena.
Haya babangu haya.
Karibu baba siku lingine tena.
Hivyo hujui majina yanafanana wewe?
Haya.
Hata kama wenzangu kufanana kote sio kwenye ukoo mpaka ukoo. Baba wifi tena, niache kwanza.
Una maana huyu ni kakako?
Asa unasikia? Priva B Mbigili. Ina maana huyu ni mtoto wetu. Yaani huyu ni mtoto wetu kabisa.
Una maana Priva huyu aliyotoka kijijini akiwa na miaka 10 ametorokea huku mjini ndo ana maisha haya?
Sio majina tu. Yaani inavyoonekana Priva kamuoa dada yake Shifa.
Wifi yangu nyamaza kimya kimya. Tutauweka wapi uso wetu?
Yaani hiyo sio kunyamaza. Yaani ndo jinsi picha lilivyo.
Ukisikia laana sasa ndo hii. Siwezi kuondoka huyu mtoto bila kumwachia laana.
Yaani wewe wifi yangu naomba utulie kabisa. Yaani masuala ya laana sitaki hata kuyasikia.
Uchungu wa mtoto aujuae mzazi. Sasa mimi Priva namwachia laana. Kwanza namwachia laana mara hizi mara mbili. Kitendo alichokifanya na dada yake na kitendo cha kufanya kunizalilisha hapa nyumbani kwake, mimi kunishusha kwenye makochi, kumpuliza maji maji yao yale kwenye makochi.
Wifi wewe, wifi, wifi. Hiyo laana kwanza baki nayo. Kwanza Priva nipeke Kariakoo kwanza, alafu mengine ndo atafuata. Mwanamke king'ang'anizi ukang'ania laana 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 ya nini jamani?